2025 vitu vingi sana nadhani umevisikia, lakini bado haujasikia simulizi ndani ya Kikeke Digital, na sisi hapa tunafanya kitu ambacho kinakusisimua wewe, kitu ambacho kimemkuta mtu na kinakufikia wewe moja kwa moja kupitia Kikeke Digital. Mimi naitwa Abbas Maloa na niko na mwanangu, inabidi ajiongeleshe sasa. Mwanangu, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kama kawaida. Kama una feeling kwamba yani
Kawaida binadamu, si unajua?
wanakutambua kwa jina gani mwanangu?
Jina maarufu naitwa Kanyanga The Don.
Jina maarufu?
Kanyanga The Don.
Oh, Kanyanga The Don.
Yeah.
Sasa wewe uliniambia bwana, mimi nina story moja hivi kali sana inataka ni share na watu wa Kikeke Digital kwenye simulizi yake pale. Leo imekuja Kikeke Digital hii hapa.
Sawa.
Hebu tuambie ilikuwa kwaje story yako, unaenda basi juu bajaji, mambo yalikuwa mengi kidogo, lakini mimi nimeshindwa kuweka kwenye mfumo, nikasema wewe mwenyewe ndio unajua.
Sahi. Mimi kuna mambo yamenikuta kabisa, ni so story, yani kitu ambacho kimenitokea mimi live. Mimi dereva bajaji. Naendesha bajaji, bodaboda, ni dereva muda mwingi sana. Ila katika mazingira yetu ya ufanyaji wa kazi kuna mambo mengi huwa yanatokea. Bosi anakuwa hajui, wala watu ambao unakaa nao karibu na kwa watu ukiwaelekeza nao hawajui vile vile. Ilikuwa 2017 mwezi wa 5 nilikabidhiwa bajaji moja hivi. Nilikuwa nafanya kazi kwa ile bajaji. Nimekomana ile bajaji ndani ya mwaka mmoja, baadaye bajaji ile ikauzwa. Bosi akanunua nyingine. Aliponunua nyingine akanipigia simu. Bwana njoo uchukue chuma.
Bosi yule yule.
Bosi yule yule. Kule mimi nikaenda kwenda kuta chuma mpya nylon, unajua ile kwa dukani kama dakika hii yani. Chuma mpya hiyo ndio nyepe. Mimi nikachukua ile chuma nikafanya kazi. Pia kazi kama wiki hivi. Siku moja niko mazingira hapa stendi. Nikapata madada wawili. Nikawachukua wakawa wanadai kwamba wanaenda Kijiji Beach.
Abiria hao.
Abiria hao waenda Kijiji Beach. Hasa kwa sababu muda ulikuwa umeenda, nikasema siwezi kuwapelekea tabia tabia za kuibiwa vyombo vya moto vimetokea tokea sana. Kwa hiyo muda una mtu una off, alafu na mazingira utajua wenyewe mara hatarishi.
Mida gani hiyo?
Mida kuanzia saa 4 kwenda saa 5 hivi usiku.
Usiku hiyo.
Mimi nikabidi nitafute mtu wa kunisaidia, yani kama vile dewaka, yani akae pembeni na yeye tuondoke wote.
Yaani kama una tagi fulani hivi yani.
Ya kama tagi hivi. Cha kushangaza ile siku sikukosa, yani nilikosa mtu kabisa yani. Kila mwambia namwambia bwana mimi na mambo yangu. Bwana twende hivi, mtu ananiambia na mambo yake. Sasa nikafikiria abiria na wapekaji peke yangu. Ila nikapiga kama hatua kadhaa hivi, nikamwona jamaa mmoja hivi, kuna sauni moja hapo inaitwa Big Brother Baba Shop. Kuna jamaa wanamuita Sunday, mtoto wa Kimara huyo. Naye kinyozi alikuwa yuko pale. Bahati nzuri ile kama Mungu aliongea naye hivi. Alivyoniona akanishtua, Kanyanga vipi? Nikamwambia fresh. Twenzetu, nikamwambia twenzetu. Kaja akapanda ule chuma. Piga gia, piga gia, piga gia kufika Malaika Beach. Wale madada wakabadilisha ruti. Wakaniambia kuanzia sasa tupeleke Giant.
Sio pale tena uliko kukodi. Maelewano yalikuwa yale au mlibadilishana maelewano?
Maelewano yalikuwa pale kwenda Kijiji Beach.
Kwa hiyo pale inabidi ubadilishe ruti.
Ila baada nilivyompangia yule jamaa tu wakabadilisha ruti. Bwana sisi tupeleke Giant. Kipindi hicho ndo ngamia. Sasa hivi ndo Giant. Kwa nikaenda kawashusha pale. Kuwashusha pale wakaniomba namba. Bwana sisi tusikie namba yako, muda wa kutoka tutakupigia simu utufate. Na mimi nikawachukua tu madada watoto wa chuo, unajua? Watoto wazuri warembo nini. Yaani huwezi jua, huwezi kufikiria chochote kile cha ajabu ajabu. Kweli mimi nikachukua namba nini fresh, nikasave namba zao, nikasave kabisa. Mwalimu Nyerere. Kweli nikarudi zangu mpaka maskani tena kama kawaida. Nikapaki chuma nikana sababu bajaji yangu ilikuwa nilifunga TV ndani flat. Kweli nikaangalia movie. Naangalia movie. Baadaye simu ikaita. Kucheki simu ile pale. Mwalimu Nyerere niko na madada wale. Halo halo vipi? Hapa na sisi tufuate bwana ulipotuacha hapo njoo tuchukue. Nikamwambia haina shida.
Nikatoka. Sasa kama sijatoka pale, nikamshtua mshikaji kwa sababu kuna mtu anaangalia naye movie mule ndani ya bajaji. Nikamwambia sikiliza, usitoke. Kaa bafuni, tutembee, kuna sisi tuwachukua abiria tunarudisha Mwalimu Nyerere hapa. Akaniambia mimi nina mtu na mpango naye. Kwa hiyo nenda tu. Sema sikuwaza. Nikaona poa. Akashuka jamaa, mimi nikapiga gia. Piga gia mpaka pale Giant. Kufika Giant kweli nikawapigia simu dada, wewe jamaa mimi nishafika hapa. Wale madada walipofika wakawa wameongezeka, sio madada tena. Si unaelewa? Wakawa na mshaji huyu
Moja.
bavu hivi.
Nenda mibovu hiyo.
Hiyo inakuwa saa 7 hiyo usiku. Huyu jamaa mbavu mimi akili yangu ilianza kufikiria kitu kimoja. Huyu jamaa mbona kama vile mtu ambaye sio watu ambao ni walita hapa. Ila nikajua madada kwa sababu wanamjua, basi mimi nitapata uzima kupitia wao. Huyu jamaa alipofika pale, jinsi alivyokuja, yani kama amebebwa, yani amepigwa Tanganyika jeki huko juu na huko yani yuko hivi. Ni kwamba amelewa sana.
Ah, kalewa sana.
Mimi nikajua amelewa. Dogo vipi? Nikamwambia fresh. Shida nini? Nikamwambia hamna shida. Ah, unapigia simu utufuate. Nikamwambia hapo nipigia simu madada. Ah, basi poa. Sasa sikiliza. Unaona mimi? Mimi na udemu tupeleke sehemu moja wanapeta, kuna baa moja kwa Ungendoni kama unataka kwa Kibada. Wanaita New Vision. Umeelewa? Tupeleke pale. Tukishafika pale mimi na huyu nashuka, afu wewe na huyu mdada utume naye feri umpeleke Mwalimu Nyerere akapumzike. Ila inabidi hakikishe mimi nimeingia guest na shoga yake ili apate amani, kwa sababu anahisi kama vile namna gani, si unajua? Nikamwambia safi, haina shida. Bei gani? Nikamwambia shilingi 10,000. Kivipi 10,000? Nikamwambia kutoka kule mpaka hapa tu 4,000. Kutoa nyinyi hapa mpaka kule 6,000. Ah, sitakupa 8,000. Ah, sababu unajua ushaenda afu niangalia ndo abiria wangu afu poa. 8,000 najua kidogo kule sikosi raia njiani ujelo jelo buku buku mpaka nafika feri. Wewe kwa data 15,000.
Hapo machaka haja kucheza hapo.
Bado yani sifikiri chochote kile kuhusu wao.
Ndio.
Kafunga gia kibati. Wakati natembea barabarani kuna jamaa wangu mmoja sasa hivi ni tuseme amestaafu. Yaani alikuwa mwenyekiti wa bajaji na bodaboda Kigamboni nzima yani. Wanamuita Kimu. Yule Kimu alinipita yule. Akia kanishtua, janga vipi? Nikamwambia fresh. Una bajaji mbele na tembele. Kweli mimi tembea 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 kufika pale New Vision. Ilikuwa kama siku ya leo hivi, mvua imenyesha. Kwa hiyo ile sehemu tulipofika kuna maji maji hivi. Hasa mimi shida ni washushe road wale wa drop. Mimi nibaki na dude kulikana. Huyu jamaa akaniambiaje? Hapo kituacha hapo inakuwa so fresh, gesi iko hapo nyuma. Sio unaelewa? Gesi iko hapo nyuma. Iko hapo nyuma. Tusogeze mpaka pale. Ili tukupate sehemu kanyagia sehemu nzuri. Nikamwambia sawa. Mteja mfalme. Kapiga gia. Ule maji ta. Akashuka dada mmoja. Na kweli mkuta pale kuna gesi nini, geti imeandikwa gesi nini sio nini. Na kuna gari mpaki pembeni nyeusi kama Alphard. Huwezi amini. Yaani hiyo nitokea pata mwenyewe sikuamini yani. Mimi sikutegemea. Ameshuka dada mmoja akaa kama anazuka atafuta hela hivi. Mara akachezea simu sio madadu, mara akachukua simu. Ana chat sio. Mimi kilango yote mimi niko mbele. Wao soko nyuma. Kwa hiyo mimi kilango namwangalia dada huyo. Anatoa hela. Baadaye sister mwingine akashuka.
Kabaki ile mbavu sasa.
Akabaki mbavu yule. Ndio dada vipi mbona langu sipewi? Anakupa jamaa. Ah, poa. Demu akatoka. Alipotoka ile demu akaiona gari nyeusi. Ah, nikajua labda huyu ndo bahasha yake ambayo amekuwa nayo. Namuuliza brother, mbona hiyo yenyewe ni gay? Tulia dogo. Haya poa.
Chuma kwa silence hapo. Ah. Oh, nilipigwa roba moja sikutegemea.
Alishuka aliroba kwa juu kwa juu.
Mule mule kwenye bajaji iko siti ya nyuma siku siti ya mbele. Washashuka madada wote. Bana ingia langu na nasubiri dogo basi tuelewe basi kama nimetulia. Oh, nilikula vice. Pigwa roba ile. Ya maana, unajua ile ya maana ile. Asipata picha mtu mbavu afu mimi kama hivi.
Na hakuna mtu pale, sauti haitoki au ilikuwa inatoka sauti kidogo.
Sote toke wapi brother? Jamaa aling'ang'ania kunipiga roba yule. Anilodi vizuri. Akawa ananilazimisha kunitoa kwenye siti ya mbele, analeta siti ya nyuma sasa.
Kupitia pale pale mlango wa bajaji, dirisha cha bajaji kile.
Pale uko sio bajaji zilivyo.
Najua.
Ungekaa hivi dereva siko mbele hapo. Kwa ukimpiga roba dereva hii papo, afu namvuta aje huku. Yaani akae una siti ya nyuma sasa.
Kumbe ndo timing zao hizo eh?
Hiyo ndio michezo yao brother. Huku na huku. Akili kanijia fast, nikaona huyu soka makali wa pombe, huyu yuko serious. Na sasa naenda kuitafuta funguo, switch on ile.
Eh.
Niizime, afu ile funguo niitupe. Jamaa, funguo niitupe.
Uzime. Hapo ushajua mimi naibiwa hapa.
Tayari. Sababu jamaa alikuwa serious kabisa ni. Alafu mimi nimchukulia kama vile mlevi. Kumbe ana jambo lake. Na waangalie madada wale. Kuna madada wamekimbia na gari. Wakafungua mlango wa gari. Baadaye mlango wa gari kutoka washajaa.
Kwenye gari tena unaongezeka watu wengine tena.
Wakatoka washajaa kwenye gari.
Wawili.
Mademu wameingia kwenye gari wawili. Akatoka washajawa.
Wawili. Hapo bado umekula roba hapo.
Ama nimekula roba hapo brother. Sauti haitoki. Macho yenyewe unajua ile kama mtu venusu kaputi hivi. Mwanzo kibao shajaa, mimi nishajua nishaibiwa tayari hapo, kilichobaki ni kufa tu. Huwezi amini bro. Alikuja mjomba mmoja akanikamata miguu. Akanipa support yani kunirudisha nyuma vizuri.
Ah, ile roba ile inakubeba afu yeye ana support wewe urudi siti ya nyuma.
Miguu irudisha nyuma.
Hapo funguo hujaipata hapo.
Ha. Funguo nipate tena. Bilinga bilinga tichi. Jamaa kayo na bajaji. Siko silesa katia kidonge.
Eh. Ah.
Tumetoka pale pale Masai tuangalia, yani Masai hata hajui chochote kinachoendelea.
Wewe usharudiwa huko nyuma. Chuma anaendesha mtu mwingine.
Oyo.
Ah, usiniambie hivyo bwana.
Oyo. Do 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 do. Chuma inatembea mwanangu, inatoka pale kwa ile bar.
Eh.
Na yani ataona Masai naibiwa, lakini nashindwa, roba imeniloki.
Da, se.
Masai kasema kama hapo. Hapo nimekaa mlango kama hivi, naambia hela wewe Masai mnaibiwa.
Walikuwa wanaongea maneno gani wale jamaa? Lazima kutakuwa na story au kuna ishara fulani hivi.
Wale wajomba kuongea chochote, ila waliongea ndani ya gari. Sababu nilifika mbele nika change kota.
Mhm.
Bajaji ikapaki pembeni, gari haija kasema mbele yetu. Mimi nikatoa mpela mpela, ni kama nimebeba maiti hivi.
Kwenye bajaji hiyo.
Kutoka bajaji kwenye gari. Nikafunga miguu na mikono.
Upo kwenye bajaji hapo.
Kwenye gari sasa mo.
Kwenye gari hapo ndio naenda kufunga kamba kule. Ehe. Kamba je, imekubali.
Oh, nikula mkuki moyoni, unajua niweke off.
Yani.
Yani nikitembea hapa, yani kama bajaji naacha hapa. Natembea kama watu kadhaa hivi. Ningekuwa mimi dereva bajaji yule nikataa. Ona sio kweli hawa watu wa vitengwa serikalini hawa watu watike. Nimenyuka, unajua nimenyuka. So hivi mimi nilikuwa nimenyuka. Na mkuki moyoni akileda kufuta nini, swale kitambaa, shati kitambaa mikono mirefu. Nipo na kitai nini, unajua ile kiofisa nini. Oe kibabe.
Pale safari ikaanzaje sasa baada ya kufungia kwenye gari sasa?
Chuma ikatembea pale bajaji na mbele pale naondoka madada wale. Mmoja ameshuka gari, kata madada wawili. Mmoja ameshuka kwenye bajaji na jamaa mmoja wakatembea.
Kwa bajaji imetangulia mbele, gari iko nyuma sasa.
Gari iko nyuma sasa. Bajaji naiona ile pale. Huyu mjomba sijui chochote blaza.
Hapo hujui hata unapelekwa wapi hapo.
Ayua ni kaba sasa.
Eh.
Anaambiaje?
Eh.
Wewe dogo. Wewe unasikia sikia tu anaibiwa biwa bajaji. Wanakufa kufa. Nikamwambia eh. Hasa leo ndo siku yako wewe.
Ah, masiara bwana.
Eh.
Mambo anaongea kauli za kishujaa hizo.
Oyo. Kama ulikuwa unasikia sikia watu wanaibiwa bajaji afu mwishoni wanakufa, leo ndo zamu yako.
Hapo moyoni wewe na akilini kinakujia nini sasa hapo?
Kusema ukweli sikufichi brother. Kwenye moyo wangu na akili yangu mimi pale ngwashashukuru Mungu.
Ah, unajua ndo basi tena eh.
Najua toe hii nitolee.
Da.
Yaani kama na dedi poa. Kama nitabaki hai poa. Lakini najua inakufa. Wajomba kwa serious.